Cha nani? Mathayo. 5:13. Mchungaji, naomba unisaidie na hii Bible. Kitabu cha Mathayo 5:13. Tuko hapo bado tunafungua. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha yake itakolezwa na nini? Haifai kitu tena ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sisi ni chumvi ya dunia.
Amina.
Ni chumvi ya dunia namna gani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sisi ni chumvi ya dunia kwa sababu ya matendo ambayo tunastahili kufanya nini? Kuonyesha ama kutenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sisi ni Wakristo. Na ukiwa Mkristo wapendwa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Haistahili uanze kujikanganya, ukose kujielewa umesimama wapi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati mmoja ninaposoma haya maandiko, licha ya babangu kuwa askofu, Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku moja akawa ametoka nyumbani, na akatoka nyumbani usiku, akawa anakuja Nairobi, nami nikawa ninatoka, maana tulikuwa tunakaa pamoja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilistaajabu ndani ya roho yangu, ile kofia ya Waislamu inaitwaje? Wala, si ndio? Hii kofia ya hao wanapenda kuvaa. Mimi ninapotazama kwa umbali naona my walking style iko huko, nashindwa huyu ni nani anatembea kama mimi, lakini ninapoangalia kwenye kichwa ninaona kitu tofauti. So nilipomkaribia nikakuta, hello baba, daddy, umetoka nyumbani, umefika, na nini umefanya? Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nini? Siku zidi mimi nilienda na safari yangu, na mimi yeye akiendelea na safari yake. Haleluya.
Amen.
Niliporudi nikamuuliza mzee, kwani kumeendaje? Haleluya.
Amen.
Kumeenda namna gani? Maana sijazoea wewe kuvaa hii. Nimekuzoea na kola. Na kama hauna kola nimekuzoea na tai. Vile mchungaji alivyo. Na leo hii ni kitu gani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Mzee aliona aibu na hakuweza kunijibu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndani ya moyo wangu nikajiuliza, what spirit is this ambayo imefanya mzee amekuwa confused, amechanganyikiwa, amekosa kujielewa. Yeye ni Mkristo, na kando na katika Ukristo yeye ni askofu. Haleluya.
Amen.
Najaribu kusema nini wapendwa? Wakati wewe ni Mkristo, si utangaze Ukristo, si utangaze Injili. Wacha watu wakakuone katika Injili unayofanya nini? Unayohubiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusije tukagandamizwa katika njia ambayo haifai. Sisi ni chumvi, na katika kuwa chumvi ninajua kwamba sisi ni vielelezo.
Vielelezo.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa mfano wa pili, Bwana apewe sifa.
Amina.
Vile maana alivyo. Haleluya.
Amen.
Ati sasa amemaliza ibada, anaona aibu kutembea na kanzu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Many at times kuna wale ambao wanapotoka katika madhabahu, Bwana apewe sifa.
Amina.
Kitambaa kama hii ya dada yetu, akifika kwa mlango kanatokanga. So unakosa kuelewa. Kwa hakika ni kulazimishwa, amelazimishwa kuivaa, au ni Yesu yupi ambaye anatukuza? Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa maandiko yananiambia kwamba iwapo chumvi hii itapoteza ladha yake, basi itafanya nini? Itatupwa, na inapotupwa itakanganyakanya.
Kanyaga kanyagwa.
Haleluya!
Amen.
Maana imepoteza ladha yake. Katika Ukristo wangu, katika Ukristo wetu, wacha tukabaki katika ule msimamo, maana sisi ni chumvi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu anapokuja kwako ndugu, wacha apate yale mawaidha ya Ukristo yaliyo ndani mwako. Haleluya.
Amen.
Wacha akapate kujua kwamba wewe ni Mkristo na ni chumvi ambayo imekolea. Haleluya.
Amen.
Wacha akapate kujua kwamba unalihubiri jina la Kristo aliyesulubishwa pale msalabani, aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, dhambi zako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Isije ikawa kwamba umetupa ule umaarufu wa wokovu wako. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usije ukatupa ile taa ama ile chumvi Mungu alikuwa ameweka ndani mwako, maana kuna mafundisho yaliyo ndani mwako mchungaji, ambayo yanadhihirisha kwamba ni Ukristo,
Yes.
ambayo junii yanadhihirisha kwamba wewe ni mwana roho. Haleluya.
Amen.
Tusije tukatembea kama kwamba wale watu watukutendeleza. Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani sasa ukitupa ile kipaji cha roho kilicho ndani mwako, unaanza kutembea kama wale watu wa kutokutendeleza. Bwana apewe sifa.
Amina.
Jana nimepita mahali nikasikia injili inahubiriwa, lakini the way wale wapendwa wanajiportray, sikuwahi hudhuria, ni wapendwa wa SDA, nawapenda sana, ni marafiki wangu, but the way walikuwa na conduct sermon ambao walikuwa nayo, nikajiuliza how, yes, nyimbo wanazoimba ziko sawa, zinaonyesha kwamba kuna kitu ndani mwao, but now hapa ni mafundisho. Bwana apewe sifa.
Amina.
Hapa ni mafundisho ambayo yanatoka ndani mwao na yanaelekea kwa yule ambaye si Mkristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana wakati ambapo unahubiria wale ambao wanakuja katika ofisi, there is something ambao una impart ndani mwao, ndiposa wajue ya kwamba wewe ni chumvi, na katika chumvi iliyo ndani mwako waanze kutafuta kujua, na huyu maana na hii injili anayohubiri anakuanga wapi? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So tutafute kuhifadhi chumvi iliyo ndani mwetu, tutafute kuhifadhi wokovu wetu. Haleluya.
Amen.
Tutafute kuhifadhi vipaji vilivyo ndani mwetu, ndiposa vikang'ae na tukaonekane kwamba sisi ni vielelezo katika hali ya Ukristo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumbuka maandiko imesema, na inapopoteza umaarufu wake itatupwa, na katika hali ya kutupwa itaanza kukanya. Haleluya.
Amina.
Nipeane mfano mwingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wengi ndugu wanapenda kukula miwa. Haleluya.
Amen.
Watu wengi hupenda kukula nini? Miwa. But ushaiona wamemeza maganda ya miwa? Haleluya.
Amen.
Inafanyangwa nini? Inatupwa. Baada ya kutupwa inafanywa nini? Inakanyagwa. Unaiona ilikuwa white, imeturn brown. Si hata ile ambayo ulikuwa unasema "Ai, na yenyewe hii miwa imekomaa ni tamu." Unahisi ule utamu ndani mwake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika wokovu wetu, haleluya, tusiwe Kama maganda ya miwa ambayo yataanza kukanyagwa wapi?
Amina. Chini kwa barabara.
Chini. Haleluya.
Amen.
Ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kujificha. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sisi ni kitu gani? Ni mwanga wa ulimwengu, wa ulimwengu.
Kwa ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Leo hii Julia anataka kujificha na yeye ni mtumishi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anataka badala asimame katika pengo ya utumishi, yeye anataka kukaa wapi? Haleluya.
Amen.
Amen.
Bibiana ni mwimbaji, badala aimarishe kipaji cha uimbaji, ukimwambia imba, akwambia hata koo yangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anakwambia koo yangu haiko sawa ya kui.
Akoimba.
So unashindwa, kwani koo na hiki kipaji vina, si mchungaji umetuimbia na si tumeimba, and at long last kila kitu imekamilika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kitu gani kitakuzuia Yuni wakati wanapokuambia imba, eh? Wewe unasema sauti ya haleluya.
Amina.
Tusiwe wa kufanya kuonyesha kwamba hatustahili. Na katika hiyo hali, kwa ajili ya vipaji vilivyo ndani mwako, yafaa ukue juu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Yafaa ukue wapi?
Juu.
Usiwe chini. Many times mimi ninapotoa sauti yangu, wengi husema ninagomba.
Komana.
Ah, wachana na huyo mzee, kila saa kelele, kila saa kelele, hata huwezi kaa. Na hata mpaka mamangu mzazi anasema ah! Alafu anauliza bibi yangu, na huyu kijana yangu mnakaaga namna gani? Na yeye ndio mwenye kunizaa. So juzi nilikuwa nyumbani nikauliza mama, wakati ulinizaa kwani ulikuwa unafikiria nitakaa vile unataka? Mimi ninakaa jinsi Mungu anavyotaka nifanye nini? Nikae. So sauti yako wacha idhihirishe, mchungaji Timo, wacha sauti yako idhihirishe wewe ni nani.
Ni nani?
Wacha wakisema unagombana, lakini wewe umemaliza kile umemaliza. Haleluya.
Amen.
Wacha waseme unagombana, lakini umekamilisha program yako.
Yako.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kujificha, wala watu hawawashi taa na kuifunika kwa debe, ila huiweka juu ya kinara ili iwaangazie wote waliomo chumbani. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
You are a youth and God has placed something into your heart. Eh? Kuna kipaji ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Why can't you make it come up? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kwa nini usikifanye kiwe katika ile hali inahitajika? Kama for example, hii taa tumeiweka chini. Bwana apewe sifa.
Amina.
Si mnaona hizi taa mbili tumeziweka. Zinaonyesha nini?
Mwangaza.
Mwangaza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe kipaji kilicho ndani mwako ni kipaji kinastahili kuwekwa wapi? Wacha watu wajue, hapana, yule ni mtumishi. Wa kuheshimu wakose kukuheshimu, wewe ni nini?
Mtumishi.
Mtumishi.
Wakutengea kiti wakose kutengea kiti,
Mtumishi.
wewe ni mwimbaji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si uonyeshane kwamba Mungu amepanda kipaji cha uimbaji ndani mwako. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mwinjilisti, uko na kipaji na talanta ya uinjilisti, na siuonyeshe ukakamavu wa kukuwa mwinjilisti. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana, mwinjilisti ni kuvua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwinjilisti ni kuvua. So si tuonyeshe uinjilisti ulio ndani mwetu, tuonyeshe injili iliyo ndani mwetu. Haleluya.
Amen.
Nikiwa na vijana wangu pale kazini, mimi huwa nawaambia, kuna wengine aliniuliza juzi, nikamwambia wewe si wa kwanza nimelea hapa. Wewe si wa kwanza, nimelea vijana karibu 10. Na kuna wale walishika yale niliwaambia, saa hii naona wamejisimamia.
Simamisha.
Na wale ambao walikaidi kusikia mwito wa Injili, kuna mmoja alikaidi na akakaidi dakika ya mwisho, na hata nilimwambia wewe, kwa sababu umekaidi kusikia Injili, na mwakani ikifika mwezi fulani kama utakuwa nitashukuru, lakini naona ukiwa utaangamia, sikulaani, bali naona mienendo zako ni cha.
Picha.
Nilipoongea hivyo, kuna yule alikuwa karibu nikimpatia huu ujumbe na mimi nikaondokea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na baada ya hiyo, ule mwezi kabla ufike, nikiwa niko mahali kibarua, nikapigiwa simu. Hey, mzae, uko wapi? Niko kibarua. Na unajua kile kimefanyika? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kasema mimi sijui kile kimefanyika. Unajua kuna maneno ulitamka na mimi nilijua
Mchezo.
ni mchezo. Maneno gani nilitamka? Uliambia fulani iwapo atabadilisha atalea jamii, na kama atakaidi kubadilika atapoteza maisha. Ni huyu tumempata tayari amefanya nini?
Amefariki.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu kijana akarudi kuuliza baadaye, siku asimauliza, kwani wewe unakuanga nani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwani wewe unakuanga nani? Angalia ulitamka na haya maneno imefanya nini? Imetimia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu nimetabiria pale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mwingine nilipata katika ule uwanja. Na siku moja mchungaji, baada ya mauzo yangu ama wateja wakikuja, nilikuwa nimefungua Biblia hivi. So ninapopokea pesa nazitupa wapi? Nikipokea pesa nazitupa wapi? Akaja akaanza kunikenjeli. Nikamuuliza, ndugu, shida ni nini? Mimi nilifundishwa hivi na ninajua kile ninachofanya. Kaniambia, hiyo Biblia si tulisoma kitambo kabla usome. Nikamwambia, sikia, hatutabishania neno la Mwenyezi Mungu, bali kwa sababu ya hii ubishi yako nilikupata hapa na utaondoka uniacha. Akaniambia, nani? Mimi kwa dawa hata siwezi. Nikamwambia, nimekueleza na sitaki tubishane, lakini nimekutabiria hapa unaenda kuhama pasipo kuambia unahama na utahama uniacha wapi? Ilipofika siku ya kutwangwa teke, wapendwa, haleluya.
Amen.
Ilipofika siku ya kutwangwa teke, hakuamini akitwangwa teke. Katoka stage mahali tulikuwa, akasonga hapa mahali pale kuna club. Muda si muda, yule mzee akatokea, nataka kujenga, tafuta mahali utafanyia kazi. Akapigwa teke tena mahali pengine, akaenda akapata nyumba. Muda si muda akapigwa teke. So kila akipigwa teke, anapigwa teke kikazi na anapigwa teke kinyumba. Inabidi aanze kuhama hapa na pale. Dakika ya mwisho vile alipotea Kayole, mpaka wa leo watu wanaishi kuuliza huyu mtu alienda wapi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Najaribu kusema nini? Wakati ambapo umesimama katika ule ukweli na kila ambacho Mungu ameweka ndani mwako, hakika Mungu ingia kati unaponena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu hufuatilia kinywa chako na katika kazi yake, na anapoifuatilia yeye huitimiza kulingana na mapenzi yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usiwe wa kujificha.
Kujificha.
Jificha.
Haleluya.
Amina.
Nikawa siku nyingine niko pale niko kwa mheshimiwa Dom. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na katika hali tuliyokuwa nayo, kumbuka tumeenda kwa sababu ya basari. Bwana apewe sifa.
Amina.
Na katika hali ya kwenda kwa ajili ya basari, wakasema tunafungua kikao chetu, tunapotaka mama atuombee. Tulipomaliza kikao, wakasema ni mama aliomba, tukianza tunataka mwanaume.
Mwanaume.
Hey. Wale wazee tulikuwa nao wakaanza kuangalia, Nikasimama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Niliposimama nikaomba, na nilipoomba, amini usiamini, mpaka wa leo nikikuchukua nikupeleke kwa ofisi ya mheshimiwa, utafikiri huko ndio nafanya ka.
Nafanya kazi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana ninajua Pastor Timo ako department fulani na pastor huyu ako department fulani na huyu ako department.
Na
Anauliza, mzae umetembea huko eh? Kuna shida? Ah, mimi nimekuja kutembea.
Tembea.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Niko katika maandiko. Bwana apewe sifa.
Amina.
Taa iliyo ndani yako usije ukaifuniki. Lile neno tu la kusimama katika kuhubiri mahali katika ule uwanja. Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Saa zingine huwa nakauka, niko na hivi keti, nasikia simu. Halo, Skale uko wapi? Tulikuwa tunataka viti 100 na tent. Itafika saa ngapi? Mchungaji, 100% najua chakula imepatikana. Bwana apewe sifa.
Amen.
So taa iliyo ndani mwako. Clinton. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naongea juu ya kijana, naongea juu ya taa iliyo ndani mwako. Kuna kitu ndani mwako, na ni wakati ambapo ninaomba ukakitumie. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Ninajua vijana mnapenda keyboard. Lakini kabla tufike kwa keyboard, si tuanzie pale tutaanzia. Haleluya.
Amina.
Ninajua talanta ya kucheza keyboard iko ndani mwako, drum set. But sasa si tuanzie wapi? Unapoanzia chini, Mungu anakufanya nini?
anakuinua.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Vivyo hivyo ni lazima mwanga wenu uangaze mbele ya watu, ili wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Katika hiyo hali, wakati unapolieneza neno la Bwana, haleluya, watu watakapoona unapohubiri Injili na katika hali ya mienendo zako watapata kukufuata, ni kwa sababu ya yale mambo Mungu amefanya nini.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Amen.
Matendo yale ambayo unayoyatenda yaliyo mema yatafanya watu wafuate kile kilicho ndani mwako. Watahimasika ndani ya mioyo zao kujua kwa hakika huyu madha. Haleluya.
Amen.
Unajua the first time nilipotumwa kwa huyu madha, niwachekeshe. I expected somebody huge. Nilitazamia nitapata mtu mnene kwa kona, kiasi ya kwamba ndugu shaikuta, yani huko unatembea but haujielewi.
Kuona.
Bwana apewe sifa.
Amina.
And that's why nilitafuta kujua na maana hii ni ofisi na kanisa unaendanga wapi? Haleluya.
Amina.
Amen.
Na kanisa unaendanga wapi?
Wapi?
Na ndio sababu niko wapi?
Hapa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa kile ambacho niliona, maana haki kiweka wapi? Chini ya mvunguni. Alikiweka jinsi tumeweka ile taa. Na katika hiyo hali nilipoanza kuifuatilia, ndiposa Mungu ameliweka jinsi ilivyo. So maandiko imeniambia leo kwamba wacha watu waone wema wake Mungu ndani mwako, ndiposa watambue kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Katika hali na mali ya vitu ambavyo unafanya ama mambo ambayo tunapitia tukifanya, Bwana apewe sifa, yataleta mvutio wa mtu ambaye hakuwa anaamini Injili.
Amen.
Nyimbo ambazo utakazoimba zitamfanya mtu aimasiki mahali. Bwana apewe sifa.
Amina.
For example, dada yangu Bibiana, ukiwa pale kwa nyumba ama pale kazini, haleluya, tu unajua kuna mtu atakuuliza, "Ah, na hiyo wimbo unaimba iko smart, na unaendanga church wapi?"
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
unaendanga church wapi? Itakuwa imevutia na imevua mtu mahali. Haleluya.
Amina.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya hili neno ambalo amenipa tukasemezane siku ya leo. Simbarikiwe.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.